Leo tunazindua kiwanda hiki. Tumekubaliana mwaka kesho mwezi kama huu tunazindua kiwanda kingine Tandahimba cha kuprocess tani 3,000. Tumekubaliana hapa tunajenga kiwanda cha pili cha kuprocess tani 3,000. Tunapomleta Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzindua na kuweka jiwe la msingi Maranje, tunamleta Mheshimiwa Rais kwa ajili ya Cashew Nut Industrial Park ya Tandahimba na tunamleta kwa ajili ya hapa. Mimi najua fedha wanazo na ninazijua fedha zinavyotumika. Mwaka huu tulivyoanza, kuna viongozi wa AMCOS, makatibu walikuwa wangapi wale waliandika barua? Viongozi kama 20 wa AMCOS waliandika barua na kusema wenyewe wanaachia nafasi kwa sababu hawataki kuufata mfumo ambao serikali inauweka. Nikamwambia mrajisi wa Tanzania ni wengi, waachie nafasi waondoke, watachaguliwa makatibu wengine wa AMCOS. Kwa sababu ni lazima tukubaliane sote kwamba serikali inapotoa ruzuku ya bilioni 180, sio ruzuku ya Mudi, sio ruzuku ya mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika, sio ruzuku ya mwenyekiti wa AMCOS, sio ruzuku ya katibu wa AMCOS, ni ruzuku kwa ajili ya wakulima. Kuna baadhi ya maeneo, na mimi nakuwa mkweli, unakuta viongozi, maafisa kilimo ama mtendaji wa kijiji ama katibu wa AMCOS ana salfa nyingi kuliko mahitaji ya wakulima. Ndio ukweli. Viongozi wao mashamba yao yanatosheleza mahitaji ya pembejeo kuliko ya wakulima. Wengine wanauza. Ninajua Tandahimba kuna baadhi ya maeneo mifuko ya salfa ilikuwa inauzwa shilingi 10,000, 12,000, na ni ile ya ruzuku. Inatoka wapi? Kwa hiyo sote tukubaliane kubadilika. Sasa hatua gani tunachukua? Mwaka huu bodi ya korosho itaajiri maafisa ugani wasiopungua 500. Tutawapeleka kwenye vijiji, watafanya kazi na vyama vya msingi kuhakikisha wanasimamia mambo mawili. Moja, kuhakikisha taarifa za wakulima ziko sahihi ndani ya mfumo. Mbili, kuhakikisha kuwa kila mkulima anayestahili kupata pembejeo anapata pembejeo stahiki kutokana na idadi ya mikorosho yake.